ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا أيها الناس, ndugu katika iman, sote tunafahamu ya kwamba katika mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyajalia kuwa ni mawili, katika mambo ambayo Allah Azza wa Jalla ameyajalia kuwa ni mawili hapa duniani, kwa sababu imekwisha kusimama hikma ya Allah Azza wa Jalla katika viumbe vyake, kwamba miongoni mwa viumbe anavyoviumba au vingi katika viumbe anavyoviumba, anaviumba viwili viwili. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Katika kila jambo Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika kila kitu Allah Subhanahu Jalla wa Ala ameumba viwili. Mume ameumbwa na mke, mchana umeumbwa na usiku, jua limeumbwa na mwezi, na kadhalika na kadhalika. Katika jumla ya haya ambayo Allah Azza wa Jalla ameyajalia kwamba ni mawili, ni al-khaba'ith wat-tayyibat, maovu na mabaya na machafu. Kadhalika Allah Azza wa Jalla ameumba yale yaliyo mazuri. Kila jambo chafu ambalo mwanadamu analijua leo duniani, kila kitu kichafu na kibaya ambacho mwanadamu anakifahamu katika dunia hii, basi aelewe ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba katika mkabala wake jambo ambalo ni zuri na badala ambayo ina kheri na inayokubalika. Anwani ya khutba ya Ijumaa ya leo hatutazungumzia yote mawili kwa pamoja kwa sababu wakati hautaruhusu, bali tutazungumzia peke yake sehemu ya khabaith, sehemu ya machafu na mabaya. Tukishayajua tutajua kwamba katika mkabala wake kuna mambo ambayo ni mazuri. Na kwa sababu maudhui ya khabaith, mabaya na machafu, ni maudhui pana kubwa, tutatosheka na aya zilizomo ndani ya Qur'an tukufu ili tuweze kuelimika na kufahamu Allah Azza wa Jalla anatuambia nini kuhusu al-khabaith, mambo mabaya na machafu. Nukta ya kwanza ambayo Muislamu lazima aifahamu ni kuwa mabaya na machafu yanapatikaniwa katika mambo yote ya maisha ya Muislamu. Kuna mabaya na machafu katika wanadamu, kuna mabaya na maovu katika wanadamu, kwa maana kwamba kuna wanadamu waovu na wabaya na kuna wanadamu wema. Hili analithibitisha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an akituambia katika surati Ali Imran, ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib. Khitabu hii wengi katika wanazuoni wa tafsiri wanatuambia inaambiwa wanafiki na makafiri. Allah Azza wa Jalla anawaambia ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi. Allah Azza wa Jalla hawezi kuwaacha waumini katika hali hii ambayo nyinyi wanafiki mupo ndani yake, hali ambayo wanafiki wamechanganyika na waumini, hajulikani mu'min ni yupi na mnafiki ni yupi. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala Hawezi akawaacheni enyi wanafiki katika hali hiyo ya mchanganyiko wenu pamoja na waumini kwa namna ambayo haijulikani muumini ni yupi na mnafiki ni yupi. Hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib, mpaka Allah azza wa jalla ampambanue yule ambaye ni muovu, yule aliye mbaya mnafiki, ampambanue ni yupi, wa tayyib ambaye ni mu'min ajulikane ni yupi. Kwa hiyo kuna khabith minan nas kama ambavyo kuna at-tayyib minan nas. Kadhalika khabith au al-khubthu imekuja katika Qur'ani sifa ya vitendo mbali na watu. Kadhalika Allah azza wa jalla ametueleza ndani ya Qur'ani ya kwamba kuna ukhabithi wa vitendo. Kuna vitendo ambavyo Allah azza wa jalla ameviita ni vitendo vya ukhabithi. Akatutajia mfano wa vitendo kama hivyo akituambia Allah azza wa jalla katika surati al-Anbiya, wa Lutan atainahu hukman wa ilman wa najjaynahu min al-qaryati allati kanat ta'malu al-khaba'ith. Namkumbuke Lut, nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala aliyetumilizwa, ambaye atainahu hukman wa ilman, tuliyempa hukmu pamoja na elimu, tuliyempa nubuwa, utume pamoja na elimu, wanajainahu, na tukamuokoa kutokana na adhabu na maovu ambayo yaliwasibu, min alqaryati allati kanat ta'malu alkhaba'ith, tukamuokoa Nabii Lut alayhi salam pindi iliposimama adhabu, pindi iliposhuka hasira ya Allah azza wa jalla juu ya kitongoji ambacho kilikuwa kinafanya khabaith. Na khabaithi iliyokusudiwa hapa kama tunavyofahamu wengi wetu ni khabaith ya starehe ya mume kwa mume mwenziwe, kitendo ambacho Allah azza wa jalla amekiita ni kitendo cha ukhabithi. Kwa hivyo ukhabithi katika Qur'ani kadhalika ni sifa ya vitendo. Ukhabithi ndani ya Qur'ani kadhalika ni sifa ya almal walkasb, ni sifa ya mali na pato au chumo la mtu analolichuma. Chumo likiwa ni chumo baya, chumo ambalo au pato ambalo limetokana na yale aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala na kuyaharamisha, basi pato hilo Qur'ani imeliita ni ukhabithi. Allah azza wa jalla akatuambia katika surati al-Baqara, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, anfiqu min tayyibati ma kasabtum, toeni katika zaka miongoni mwa yale mazuri ambayo mlioyachuma. Katika yale mazuri mlioyachuma ndio humo ndani mtoe sadaka na mtoe zaka. Hiyo ndiyo anayokubali Allah subhanahu wa ta'ala. Limadha? Li'annahu tayyib. Wallahu azza wa jalla tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Ndio wanaambiwa waumini, anfiqu, toeni, min tayyibati, katika mazuri, ma kasabtum, miongoni mwa yale mlioyachuma. Biashara ya halali ulioifanya kwa bidii, kwa jasho, kwa tabu, faida ulioipata kwa bidii kubwa ulioifanya, katika faida ile ikiwa imesimama haki ya zaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndio watakiwa utoe kutoka pale. Sio kama vile wanavyouliza Waislamu wengine, mimi nimepewa riba, nimepata riba, faida ya riba niifanyaje? Allah subhanahu wa ta'ala asema, wala tayammamu alkhabitha minhu tunfiqun walastum biakhidhihi illa an tughmidu fihi. Khabithi katika mali na katika chumo Ni tamko ambalo limekusanya maana mbili. Maana ya kwanza, chumo ambalo sio la halali, na maana ya pili ni mali ambayo au riziki ambayo si nzuri, riziki iliyoharibika, riziki iliyooza. Na ndiyo sababu ya kuteremka aya hii kwamba wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallama walipoambiwa watu watoe sadaka, wengine wakawa wanakuja na sadaka wanaangika katika msikiti wa Mtume alayhi salatu wasalam, sadaka za ahlu suffa, wale maskini mafukara waliokuwa wakiishi msikitini, hawana nyumba. Kina Abu Huraira radhiyallahu anhu hawana uwezo, hawana nyumba za kulala, hawana pahala pa kuishi, hawana riziki. Kwa hivyo wanasubiri sadaka zinazoletwa msikitini ili na wao wapate riziki na wapate chakula. Wengine wakawa waleta tende wanaziangika ambazo zishaharibika, tende ambazo yeye mwenyewe binafsi hawezi kuzila. Hiyo Allah azza wa jalla akaita ni khabith. Wala tayammamu alkhabitha minhu, wala msikusudie ile mali iliyoharibika mkenda mkawapa Waislamu mali ambayo lastum biakhidhihi, nyinyi wenyewe lao mtapewa mali ile, hamko tayari kuipokea. Nani yuko tayari kupewa chakula kilichooza? Sasa ikiwa hupo tayari kupokea chakula kilichoharibika, vipi chakula kile utakwenda kumpa maskini binadamu mwenzio, roho ambayo Allah azza wa jalla kadhalika ameiumba kama vile alivyoumba roho yako? Huwezi kupokea riziki au sadaka iliyoharibika. Na lau kama itabidi upokee, basi utaipokea illa an tughmidu fihi, ikiwa umefunga macho. Kinaya na balagha ya kwamba hupo tayari kupokea kabisa riziki kama hiyo au sadaka kama hiyo. Kwa hiyo kadhalika katika wasfu ya khabithi ndani ya Qur'ani ni ukhabithi wa mali iliyochumwa kwa njia ya haram, na kadhalika ukhabithi wa mali iliyoharibika. Sadaka unayoitoa kwa ajili ya Allah azza wa jalla uitoe katika mali ambayo wewe mwenyewe waionea raha, mali ambayo wewe mwenyewe waifurahia, na mali ambayo wewe mwenyewe wayatumia. Pia maagizo na mafundisho haya yamekuja katika Suratu Nisa kuhusiana na mali ya mayatima. Wa atul yatama amwalahum wala tatabaddalu alkhabitha bitayyib, na wapeni mayatima mali zao pindi watakapokuwa wamebaleghe, sasa wanastahiki kuregeshewa wenyewe mali zao. Enyi wasimamizi wa mali za mayatima, kuna watu wanasimamia mali za mayatima wanaitwa ausiya, wale wanaochukua mamlaka ya kusimamia mali za mayatima. Sasa mali ile yule yatima atakapokuwa amebaleghe, amri ya Allah azza wa jalla inasema mregeshee mwenyewe yatima mali yake vile ulivyoipokea. Sasa ikiwa mali ile ulikuwa umeichanganya na mali nyingine ambayo ni ya haramu na mali nyingine ambayo ni mbovu, basi usende ukachukua mali mbovu ya haramu kampa yatima na ya halali ukachukua wewe. Mali umeitia katika biashara ikenda ikazaa interest, riba, kwa muda wa miaka 15 mpaka yule yatima kabaleghe. Alipobaleghe yule yatima, ukachukua ile interest ukampa yatima, ukamwambia mali yako ndio hii nilioipokea kutoka kwa babako aliyeondoka duniani. Ilhali unajua sio hiyo mali yake. Mali yake umebakia nayo mwenyewe, yatima ukenda ukampa faida ya interest. Hiyo ni khabith ambayo Allah azza wa jalla ndani ya Qur'ani kadhalika ameikataza. Khabith kadhalika, ayuha alikhwa fi al-iman, ni wasfu katika Qur'ani ambayo imekuja katika al-maakul wal-mashrub, katika vinavyoliwa na vinavyonywiwa, katika vyakula na vinywaji. Allah azza wa jalla katika jumla ya mafundisho yake kwa waumini Akawataka waumini katika yale mengi ambayo yameumbwa ya kuliwa hapa duniani, katika mengi ambayo Allah Azza wa Jalla ameyajalia duniani yanayonywiwa, Muislamu atakiwa ashikamane na yale yaliyo mazuri peke yake. Na hiyo au hayo ni miongoni mwa nyadhifa alizokuja kuzitekeleza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah Azza wa Jalla katika kutueleza sifa za mtume huyo Muhammadin alayhi salatu wasalam, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya, huyu wale ambao wanamfuata mtume ambaye ni an-nabii, nabii wa Allah Azza wa Jalla, al-ummi ambaye hajui kusoma wala kuandika. Miongoni mwa sifa zake, miongoni mwa nyadhifa alizokuja kuzitekeleza mtume sallallahu alaihi wasallama, Allah Azza wa Jalla katika aya hii akatuambia, wayuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith. Mtume huyu katika kazi zake aliyokuja kuzifanya, amekuja kuhalalisha, kuwahalalishia Waislamu na waumini at-tayyibat, vile vyote vilivyo vizuri. Wa yuharrimu alayhim, na amekuja kuwaharamishia al-khaba'ith, vyote vilivyo ni khaba'ith, vyote vichafu na vibaya amekuja kuviharamisha. Ma hiya al-khaba'ith? Ni vyakula na vinywaji vipi ambavyo vinajulikana kwamba ni khaba'ith? Wanazuoni wanasema kullu ma'kulin au mashrubin yatarattabu ala ta'atihi dararan ala al-abdani wal-uqul. Kullu ma'kul, chakula chochote kile, chochote unachokila au kukitafuna, chochote unachokunywa au kukimeza, ambacho unapokitumia yatarattab ala ta'atihi, itakupelekea katika darar, katika madhara, ala al-abdan, madhara ya mwili, au al-uqul, au madhara ya akili. Hayo yote kwa wanazuoni yanaitwa khabaith. Sasa huu ni mwongozo alioteremsha Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an. Wale Waislamu waliopiswa akili, walio na pungufu fulani za ufahamu, wanaodai kwamba haamini kuwa chakula fulani ni haramu ndani ya Qur'ani hadi aone aya inayotaja chakula kile. Muislamu akiambiwa kwa mfano miraa ni haramu, haifai, akwambia nionyeshe aya. Sigara ni haramu, haifai, nionyeshe aya. Jambo fulani ni haramu, haifai, nionyeshe aya. Sio huu mwongozo wa Qur'ani. Qur'ani si kitabu ambacho kimekuja kutaja misamiati, si kitabu ambacho kimekuja kutaja vifyungu vyote vya vitu ambavyo anavitumia Muislamu vinavyofaa na ambavyo havifai. Sio huo mwongozo wa Allah Subhanahu. Kitabu cha Qur'ani ni kitabu ambacho kimekuja kuteremsha mwongozo, kimekuja kutaja principle, hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan. Kwa hivyo Qur'ani inatosheka kwa kutaja mwongozo peke yake. Sasa kutumia ule mwongozo ndio Muislamu sasa anatumia kama kiegezo. Ule mwongozo wa Qur'ani ndio mizani ya kupima na kuangalia kipi kifaacho na kipi kisichofaa. Si kuanza kufungua peji za Qur'ani na msahafu mwanzo mpaka mwisho kuanza kutafuta miraa imetajwa wapi, bangi imetajwa wapi, takhzini imetajwa wapi, na mengineo na mengineo. Haya ni mambo ya upuzi, na Qur'ani haina muda wa kufanya mambo kama haya. Qur'ani imekuja kutaja mwongozo moja, mbili, tatu, Muislamu asimame katika ule mwongozo ili apate kuokoka. Na ndio mwongozo huu unasema waziwazi, wayuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith.
Unahitajia mwongozo gani zaidi ya haya ambayo ameyataja Allah Azza wa Jalla? Na nani katika wanadamu atakayebishana ya kwamba mengi ya haya ambayo yamehukumiwa kwamba ni haramu hayana madhara katika mwili wala katika akili? Nani atakayepinga? Hakuna atakayeyapinga hayo ila mukabir, isipokuwa yule ambaye ataka tu kushindana. Lakini ukweli upo wazi kwamba mengi yanayotumika ya haramu Allah Azza wa Jalla, mengi yanayotumika ambayo yanadhuru au yote yanayodhuru Allah Azza wa Jalla amekwisha kuyaharamisha kupitia kwa aya hii tukufu ya Allah Subhanahu. Wasfu ya mwisho katika Qur'ani kuhusu khabaith au khabith ni ma yataallaqu bil aqwali wal kalimat. Kadhalika imekuja katika Qur'ani wasfu ya khabith kuhusiana na maneno na matamshi. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika surat Ibrahim, wa mathalu kalimatin khabithatin kashajaratin khabithatin ijtuthat min fawqi al-ard ma laha min qarar. Na mfano wa tamko bovu, mfano wa tamko chafu baya, mfano wake ni mfano wa mti ambao umeng'olewa katika ardhi kwa sababu hauna faida, kwa sababu hauna natija, kwa sababu una madhara. Na miti iliyo na madhara inang'olewa, haibaki. Mti ambao unapinga watu njia, mti ambao unasababisha madhara fulani kwa watu, ule mti kawaida unang'olewa, hauwezi kubaki ukaendelea mti ule. Ndio Allah Azza wa Jalla anaupigia mfano au anaipigia mfano maneno ambayo ni machafu na mabaya, ni kama mti ambao haubaki bali unangolewa. Ushtuthat min fawqi al-ardi, ulingolewa juu ya ardhi, ma laha min qarar, mti ule hauwezi kubaki. Lakini mti ulio na manufaa na mti ulio na faida kwa wanadamu na waja, mti ule si kwamba unangolewa, bali unawachwa, unakuwa na unakuwa zaidi na zaidi mpaka unakuwa mrefu, unatoa mazao na unatoa faida. Na huo ndio mfano wa alkalimatu at-tayyiba aliyotaja Allah Azza wa Jalla kabla ya aya hii. Wa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan kashajaratin tayyibatin asluha thabit wa far'uha fi as-sama, ambayo ni kwanza kalimatu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Lakini tamko bovu, tamko la kufru, matamshi machafu, matamshi mabaya, yote haya ni matamshi ya khabaith ambayo Allah Azza wa Jalla ameyapigia mfano katika Qur'ani kwamba ni matamshi ambayo hayana faida. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd. Faya ayuha annas, sehemu ya pili ya khutba hii baada ya kujua wasfu ya khabaith ndani ya Qur'an, tunasongea mbele tukiwa bado tumebaki ndani ya Qur'ani hiyo hiyo, tunajifunza na kuelimika kwa haraka haraka alqawanin alilahiyya almutaalliqa bi alkhabaith, kanuni za Allah subhanahu wa ta'ala, sheria za Allah azza wa jalla na nidhamu yake inayohusiana na khabaith. Hatuwezi kutoka katika mada hii bila ya kujifundisha na kujua kanuni hizi za Allah subhanahu wa ta'ala zinazohusu khabaith na machafu. Kwa sababu ya wakati, tutaje kwa haraka haraka kanuni nne peke yake. Kanuni ya kwanza katika Qur'an, la budda an yumayyaza al-khabith min at-tayyib. Hii ni kanuni ya kwanza, kwamba lolote ambalo ni khabith, baya, lazima Ipite katika hikma na amri ya Allah azza wa jalla kwamba lazima lipambanuliwe, lazima lipambanuliwe, lazima lijulishwe lile bovu baya ni lipi, ili zuri lipate kujulikana ni lipi. Hikma ya Allah subhanahu, qadha ya Allah azza wa jalla hairuhusu kwamba iwe baya limechanganyika na ovu, limechanganyika na zuri. Hii si kanuni ya Allah subhanahu. Aya zipo wazi, tumeisoma katika surati Ali Imran, hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib, mpaka Allah azza wa jalla apambanue baya kutokamana na zuri ni lipi. Na aya nyingine inasema liyamiza al-khabitha, liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib, ili Allah azza wa jalla apate kupambanua khabithi ni ipi na tayyib ni ipi. Hii ni kanuni ya Allah subhanahu. Popote panapochanganyika sawa na iliyo sawa, Allah azza wa jalla atatoa sababu, atatoa njia, atatoa mwelekeo ijulikane sawa ni ipi na iliyo sawa ni ipi. Baya likichanganyika na zuri, watu hawatobaki kwamba wako katika hali ya mchanganyiko ati hawajui zuri ni lipi na baya ni lipi. Hilo haliwezekani. Allah azza wa jalla kanuni yake inasema kwamba lazima kutatoka alfasil, pambanuzi. Na ndio aya katika surati Al-Isra, Bani Israil, inasema waqul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batilu innal batila kana zahuqa. Lazima Allah azza wa jalla pambanue. Hili moja. Pili, kanuni inasema ayuha almuslim, ewe Muislam, la taghtarra bikathrati alkhabith, usibabaishwe na wingi wa machafu na mabaya. Katika mazingira anayoishi Muislamu, mara nyingi aweza kuona na kushuhudia kwamba machafu na mabaya ndio mengi kuliko mazuri. Machafu na mabaya katika watu ndio wengi, machafu na mabaya katika mali na biashara ndiyo nyingi, na katika pato, machafu na mabaya katika vitendo ndiyo vingi, na machafu na mabaya katika vinywaji na katika ndiyo vingi, kulingana na mazingira yale aliyoko ndani yake Muislamu. Sasa hayo yote, ewe Muislamu, yasikubabaishe mpaka ukadhani ya kwamba pengine labda ina maana kwamba haya machafu ni mazuri. La, machafu yatabaki vile vile kwamba ni machafu, hata kama ni mengi, hata kama yameyazidi yale mazuri, lakini yatabaki kwamba ni khabithi vile vile. Na wewe Muislamu usimame pale pale alipokusimamisha Allah subhanahu wa ta'ala, maana aya ya Qur'ani inasema la yastawi al-khabithu wat-tayyibu walau a'jabaka kathratul khabith. Hiyo ni Suratul Maida aya 100. Haiwezi kuwa sawa baya na zuri, maovu na mazuri, chafu na kitu kizuri, haiwezi kuwa sawa katika vitendo, katika watu, katika pato, katika biashara, katika kila kitu. Haya ambayo Allah azza wa jalla ameyataja haviwezi kuwa sawa. Walau a'jabaka kathratul khabith, hata kama utapendezewa na kwamba yale mengi ni yale maovu na mabaya ni mengi ukaghurika nayo, la, yatabaki vile vile ni mabaya, yatabaki vile vile ni maovu. Kanuni ya tatu katika Qur'an kuhusiana na khabaith inasema al-khabithu yatawafaqu ma'a jinsihi. Hii ni kanuni ya tatu, ya kwamba ovu na baya kawaida itakuwa inalingana na mwenziwe. Jambo ambalo ni ovu na mbaya katika haya matano tuliyoyataja ndani ya Qur'an. Qur'ani imetaja wasfu ya khabaith katika mambo matano tumeyataja katika khutba ya kwanza. Sasa lolote baya katika haya, baya katika watu, baya katika amali, baya katika biashara na mali na mengineo, saa zote itakuwa inalingana na ovu ambalo ni mwenziwe. Haiwezi kulingana na zuri, maana baya limeelekea mashariki na zuri limeelekea magharibi.
Direction zake zipo tofauti, haziwezi kwenda kukutana pahala fulani. Allah azza wa jalla ndiye anayetoa uthibitisho wa maneno haya akituambia alhaqu tabaraka wa taala, alkhabithatu lilkhabithina walkhabithuna lilkhabithat. Aya hii iliyopo katika sura An-Nur, wanazuoni wa tafsiri wakatutolea tafsiri mbili na zote zinafaa, zinakubalika. Tafsiri ya kwanza ni kwamba maneno machafu, maneno mabaya, maovu yanakwenda yanalingana na wale watu walio waovu katika wanawake au watu walio waovu katika waume, na kadhalika waume na wanawake walio na maneno machafu watalingana na wao kadhalika, ambao ni wachafu, wao wenyewe ni wachafu, watalingana na maneno yao machafu wanayozungumza. Kwa maana ya kwamba maneno mabaya na machafu kawaida yanalingana na vile mtu alivyo. Mtu mzuri, mtu ambaye ni mwema, kutatoka katika ndimi yake na ulimi wake maneno yaliyo mazuri, kwa ushahidi wa aya hii iliyopo mbele yake, sehemu ya pili, watayibatu litayibina watayibuna litayibat. Lakini maneno machafu, maneno ya matusi, maneno ya mabovu, maneno ya haram, maneno ambayo hayakubaliki katika misingi yoyote, yatakuwa yanalingana na tabia mbovu na chafu ya yule azungumzaye. Limadha? Litajanus, kwa sababu hiyo ndiyo kanuni aliyoiumba Allah azza wa jalla, an yatajanas alkhabith ma'a kalimatihi alkhabitha wa tatajanas alkalimat walaqwal alkhabitha ma'a alkhabith. Hiyo ndiyo mambo yalivyo. Na wema nao watakuwa wanazungumza maneno mazuri na maneno mema. Tafsiri ya pili ni kwamba wale walio wazuri katika watu, katika wanawake, watakuwa wanalingana na wazuri katika waume katika masala ya ndoa, na walio wachafu na katika waume na wao pia watalingana na wachafu katika wanawake. Kwa hivyo wachafu wa kiume watakusanya na wachafu wa kike, na wachafu wa kike watakusanyika na wachafu wa kiume. Mzinifu wa kiume katika zunguka zunguka yake atakujangukia katika mzinifu wa kike atakapooa, na mzinifu wa kike naye katika zunguka zunguka yake atakuja kuangukia katika mzinifu wa kiume. Na aya hii, tafsiri hii kwa mnasaba wa kisa kilichotokezea ni kwamba Ummul Mu'minina Nana Aisha radhiallahu anha aliyesingiziwa dhambi na uchafu wa uzinifu, hailingani sifa hiyo na yeye. Yeye ni tayyiba, kwa hivyo atakuwa analingana na mumewe ambaye ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ambaye ni tayyib. Na huyu mchafu aliyetangaza maneno haya machafu, Abdullah ibn Ubay bin Salul, yeye ndiye atakayelingana na wake wao ambao wanasingiziwa na uzinifu na uchafu kama yeye. Hiyo ni tafsiri ya pili. Amezitaja tafsiri hii, wamezitaja tafsiri hizi wanazuoni kama akina Tabari rahmatullahi ta'ala alayhi na wengineo. Mwisho kumalizia kanuni ya nne, ikhwata al-iman, al-khabith la yuntiju illa al-khabith. Baya na ovu halizai isipokuwa baya na ovu. Baya na ovu halitotoa natija isipokuwa natija ambayo ni ovu na baya. Usitaraji zuri kutoka kwa kitu ambacho ni kibaya, wala usitaraji kibaya kutoka kwa kitu ambacho ni kizuri. Hadha qanun ilahi, ni kanuni ya Allah azza wa jalla aliyoijalia katika masala na kadhia ya machafu na maovu. Ushahidi wake upo ndani ya suratul A'raf. Allah azza wa jalla atuambia, walbaladu At-tayyib, na ardhi ambayo ni nzuri, ardhi ambayo Allah azza wa jalla ataijalia ni ardhi rutba, ikipata mvua ardhi ile itatoa mazao mazuri. Walladhi khabutha, na ardhi ambayo ni mbaya iliyoharibika, la yukhriju illa nakida, ardhi hiyo haitozalisha, haitotoa isipokuwa kitu ambacho ni kibaya. Na huu ni mfano Allah azza wa jalla anautoa ndani ya Qur'ani ya kwamba kitu kizuri daiman kitazalisha kitu kizuri na kitu kibaya kitazaliwa na kitu kibaya. Kwa hivyo matokeo ya maovu ni maovu na matokeo ya mazuri ni mazuri. Hii ni kanuni ambayo iko wazi, wala Muislamu asitarajie jambo lolote zuri kutoka kwa jambo kitu ambacho asili yake ni kibaya na asili yake ni ambacho ni kiovu, kama ilivyokuja katika mafundisho haya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin.